Bwana, moja kati ya client alifanikiwa kufika Lampard Electronics, jumba la dhahabu, sehemu pekee ambapo unapata vitu original kabisa vya electronics, TV kali, music system, nini, vitu vyote viko pale, home appliances zote ziko pale. Sasa yule mteja baada ya kuja pale akawa na swali moja, swali ambalo of course nilimjibu vizuri akanielewa. Sasa ni kitu ambacho nilikipotezea, lakini nilishangaa kuona baadhi ya watu wamenitumia katika DM swali lile lile kwamba kuna TV ambazo ni za 4K. Of course unajua sasa hivi kuna 4K, lakini kuna makampuni yanakwambia sisi tuna OLED, sisi tuna QLED, sisi tuna NANOCELL, sisi sijui tuna ULED. Akaniuliza kuna tofauti gani kati ya 4K na hizi sijui QLED, ULED, nini nini nini. Ni kitu ambacho of course unaweza ukakichukulia poa, lakini ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Karibu sana katika ulimwengu wangu. Kwanza kabisa unatakiwa kuelewa 4K ni quality ya picha, ni aina nyingine ya resolution. Unajua resolution imegawanyika, kuna basic HD, kuna full HD, and then kuna 2K, kuna 4K na 8K. Basic HD ni ile ambayo tumezoea kusema 720p, kwamba ina 720 pixels kwenye upande wa urefu, and then kuna nyingine ambayo ni full HD. Full HD tunasema ni 1080p, kwamba kiurefu kuna pixels 1080, lakini kiupana kuna pixels 1920. Hiyo tunaita full HD. And then kuna 2K, alafu baada ya pale kuna 4K. 2K haijulikani sana kwa sababu haijapishana sana na full HD. Sasa tatizo lipo katika 4K. Watu hawaelewi 4K ni nini. 4K tunasema ni mara 4 ya full HD. Kwa nini ni mara 4? Ukienda katika full HD, nimekwambia kiurefu kwenda juu kuna pixels 1080, and then kiupana kuna pixels 1920. Ukichukua 1920 mara 1080 unapata pixels ambazo zinazidi milioni 2. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kioo ambacho kina quality ya full HD kina jumla ya pixels milioni 2. Sasa ili kupata quality ya 4K lazima uwe na pixels milioni 8. Kwa hiyo milioni 8 ni sawa na kuchukua milioni 2 mara 4 ndio unapata milioni 8. Sasa quality ya 4K ina pixels ndani yake milioni 8. Ukiona kioo na ambaye kioo kina uwezo wa kucheza video ya 4K, maana yake ni kwamba hiyo kioo kina pixels zaidi ya milioni 8. Kwa hiyo ukichukua file la 4K unaweza kwenda kuangalia. Sasa kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kitu kimoja. Ukiwa na TV ambayo umeambiwa ni full HD kwamba ni 1080p, hicho kioo ama hiyo TV kioo chake ni kwamba kina mwisho wa pixels milioni 2 tu. Sasa ukichukua video ambayo ni ya 4K haiwezi kwenda kuonyesha mule kwa sababu kile kioo mwisho wake ni pixels milioni 2. Wewe unachukua video ambayo inahitaji pixels milioni 8. Ni sasa uchukue ndoo ya lita 3 ambayo haina kitu chochote, chukua ndoo ya lita 3 ambayo ina maji, alafu chukua ndoo ya lita 9 ambayo ina maji. Ukichukua ile ndoo ya lita 3 yenye maji ukiweka katika ile ndoo ya lita 3 ambayo ina kitu, maji yataingia na yatajaa na yatakaa sawa kabisa. Lakini ukichukua ndoo ambayo ni ya lita 9 yenye maji ukiweka mule, maji yatajaa na yatamwagika na hayatakuwa na sehemu nyingine ya kuwekeka kwa sababu sio kiwango chake. Hiyo ndo maana yake. Hapo nimekupa mfano wa ndoo ili uweze kuelewa kwamba 4K ni quality ya picha. Ukisikia 4K ni mara 4 ya Full HD. Sasa hiyo ndo maana ya 4K. Sasa ukija katika hizi QLED, OLED ama sijui NANOCELL, hizi ni aina ya vioo ambavyo vimewekwa katika hiyo TV, aina ya kioo, sio quality, aina ya kioo, kwamba ndio unaangalia video ya 4K lakini katika kioo cha aina fulani. Unaangalia katika kioo ambacho ni QLED. Tunasema QLED ina mwanga zaidi, kwamba unaangalia video ya 4K katika kioo ambacho kina mwanga zaidi, ama unaangalia video ya 4K katika OLED ambacho ni kioo kimepunguzwa mwanga kidogo, ama unaangalia quality ya 4K katika kioo ambacho ni NANOCELL. Sasa unatakiwa kuelewa kuna tofauti gani katika hivi NANOCELL, OLED, QLED. Hiki ni kitu ambacho nitakuja kukiongelea, ila nikupe mfano rahisi ili uweze kuelewa. Tuchukulie 4K ni 4G, sawa? Alafu tuchukulie hizi NANOCELL, OLED, QLED, tuchukulie hii ni mitandao ya simu, kwamba ndio unatumia 4G katika mtandao fulani, unatumia 4G labda ya mtandao A, unatumia 4G labda ya mtandao B, 4G ya mtandao C, kwamba wewe mwenyewe unachagua kwamba ndio hii ni 4G, lakini ukitumia katika mtandao A kuna mwanga kidogo, tuchukulie mwanga ni network, kwamba ndio mtandao A pale network yake sio kubwa, ndio ni 4G lakini haina spidi sana kama mtandao C. Hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo 4K ni quality ya picha, and then zile QLED, OLED, NANOCELL, Q whatever, hizo ni aina ya vioo, kwamba hiyo TV imewekewa kioo cha design gani. Ni sasa sana kusema mtu amevaa miwani nyeusi, miwani sijui ya transparent, vyovyote vile, kwamba hii ni miwani ya jua, hii ni nini, hiyo ndo maana yake. Lakini bado jicho ni lile lile, picha ambayo ataiona mbele yake ni ile ile, ila ameweka miwani gani. Hiyo ndo maana yake. Of course mpaka hapo nadhani utakuwa umenielewa bana. Asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu. Bana, asante sana.